Bana, tumeisikiliza audio ya Cheed #ndoa. By the way, kila mmoja anaipenda ndoa, lakini tukumbuke tu ya kwamba sasa hivi bana, kwenye jamii yetu watu wengi wanapenda harusi lakini hawaipendi ndoa, na wengine wanaiogopa hiyo ndoa. Sasa kiukweli ni kwamba mambo mengi ambayo amezungumza Cheed ni uhalisia. Pale penzi linapokuwa ni la moto, penzi linapokuwa limenoga, mnapendana, mmeshibana, mmevaana, basi mtakachokitamani wewe pamoja na mwenzi wako sio kingine, lakini wote mtakuwa mnatamani basi ndoa, kwa sababu mtakuwa tayari mmezama kwenye penzi, ni litamu, lina furaha, mpaka mnaitamani ndoa na kuona kwamba okay, jamani, mimi mbona nitaweza maisha ya ndoa na mengine mengi. Sasa Cheed ametueleza yalivyokolea na yeye alivyokolea penzini na anasubiri ndoa tu, sio uhalisia, ama inaweza ikawa pia ni uhalisia kweli, kute penzi lake la Cheed linanoga huko aliko anatamani ndoa. Lakini pia alivyoimba ameambia watu wote ambao wako kwenye penzi tamu, penzi lenye furaha, penzi lenye kila aina ya raha ndani yake. Ndio kuna karaha, lakini moja kati ya kitu ambacho tunakiangalia na kukizingatia zaidi unapoamua kuanzisha ndoa, unaangalia ndio kuna karaha. Je, kwenye hizi karaha mwenzangu anaziendo vipi? Kwenye changamoto mwenzangu anaendo vipi changamoto? Sio changamoto kidogo mtu anakuja na mabavu au mtu anakutolea maneno machafu, hapana. Unakuwa una changamoto, mwenzako anakuja anaiendo hiyo changamoto vizuri. Ndicho ambacho amekimaanisha Cheed. By the way, nitakuwa nazungumza vitu vingi sana, na katika hivyo vitu vingi wewe utakuwa unachukua vile ambavyo vina umuhimu, na ambavyo vina umuhimu ndio hii ndoa ambayo ametueleza Cheed humu ndani. Ndio maana kwamba hata hii ngoma imebeba mambo mengi, lakini yeye ameelezea tu ni kwa namna gani ndoa ilivyo nzuri, ni kwa namna gani ambavyo ndoa ni nusra, sio tunasema, unaona, yani ndoa ni baraka, yani jambo la ndoa ni laheri, na sio kila mmoja anajaliwa kuipata ndoa. Wapo watu kibao, wanaume kwa wanawake hawajajaliwa ndoa, ama wanaingia kwenye hiyo ndoa basi kwa sababu labda walipenda harusi tu, au mtu alipenda tu aonekane kaolewa, lakini akashindwa kuiishi ndoa. Ndoa ni ndoano kama tunavyoona, wala sio uongo. Na ukimpata rafiki ukamfanya mshikaji, ukamfanya ndiye kila kitu kwenye maisha yako, hujamtreat kama ni mwanamke wako au kama ni mwanaume wako, yani ile kuweka kwamba aisee ni mwanaume wangu, siwezi akawa mshikaji wangu. No, make someone your friend. Mfanye rafiki yako, mfanye mshikaji, mfanye mtu wa kushare naye matatizo yako, yani mfanye kila kitu, mfanye bibi yako, babu yako, kakako, dadako, yani baba, mama, mfanye hivyo. Then ukimfanya hivyo, I'll tell you utaifurahia hiyo ndoa, kwa sababu kuna muda akikukosea utaona okay, amenikosea, aombi msamaha, he's my dad. Baba sio lazima akuombe msamaha, lakini yule ni mzazi wako. Sometimes amekukosea, kakuomba msamaha, I have to forgive her. She is my young au he's my young brother. Yani hivyo. Okay, amekufanyia hiki, amekufanyia hiki, aka katoto tu. Ni ujinga kwa sababu mdogo wake kwa ataacha. Vitu kama hivyo, na ndicho alichokielezea Cheed kwamba mkishibana, mkavaana, basi mnakuwa mna raha mstarehe kwenye ndoa. Kwa hiyo at the end of the time mnaitamani ndoa tu and nothing else. Ndicho alichokielezea Cheed, na ndo ametumia nguvu kubwa ya kutuelezea ndani ya ngoma hii. By the way, I've listening the melody, nimesikiliza mashairi, ni ngoma nzuri sana, amepangilia kila kitu kiko kwenye constant, tunasema yani kiko constant, hamna alichozidisha, hamna alichopunguza. Kama tunavyojua sauti ya Cheed, Cheed sauti yake ni sauti fulani hivi kweli inavuta nyoka pangoni, ni sauti fulani so amazing, ana sauti kweli ya kuhamasisha, sio sauti nzito, ana ile sauti laini, yes, kama mtoto wa kike, lakini ana sauti yake unique, na uniqueness yake ni tofauti na Killy. Kwa hiyo tunasema congratulations. Sasa tusubiri tuone hiyo audio itafika kwa kiasi gani, kwa muda gani, itavunja rekodi, je, itaingia kwenye trending? Yani hayo yote sisi tunatamani tuyaone, na ndio maana nikasema let me share with you hii story kwa sababu is the popping story sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Kila mmoja anatamani kusikia mengi kutoka kwa Cheed. Subscribe channel yetu YouTube, lakini pia turn on notification. Bye bye.